Ncha Kalih brother, ambaye tunakutazama kwa muda mrefu kwenye tasnia, watu wanakuona, lakini walikuwa wanakuona zaidi kwenye mfumo wa sauti. Sasa kwenye mfumo wa sauti tunakusikia sehemu tofauti kwenye matangazo na nini. Kuna sehemu kama mbili tatu hatukusikii kwenye redio, hatukusikii sana kwenye muziki pia. Nini kimebadilika hapa katikati?
Moja niseme ni majukumu yameongezeka. Wakati ule nilikuwa mtangazaji, nilikuwa na muda. Sasa hivi nipo kwenye uongozi wa Clouds Media Group na nasimama kama mkuu wa mikakati na ubunifu. Kwa hiyo muda mwingi nautumia kwenye kuwaza mikakati ya kuendeleza chapa yetu kuipeleka mbele, mikakati ya kukuza vipaji vinavyokuja pale, mikakati wa kuongeza ugali wa taasisi, mikakati ya kuongeza dominance ya kituo kwenye jamii, mikakati ya kusaidia jamii. Kwa hiyo muda mwingi zaidi ni wa kufikiria na kupanga mikakati. Na kutokuwepo kwenye utangazaji ni kwa sababu kuna vijana wanafanya, kuna vijana wanahitaji nafasi hiyo, kuna vijana ambao wanaongea na vijana wenzao. Inawezekana aliyekuwa ananisikiliza wakati huo na miaka 18, sasa hivi amefika miaka 30 na mahitaji yake ni vitu tofauti. Kwa hiyo kuna kijana ambaye anakuja na miaka 20 na ataongea na vijana wenzake kwa lugha yao, wanaelewana walipo katika maisha. Kwa hiyo nimechukua nafasi na kuachia vijana ambao wanafanya vizuri. Tuna vijana wengi wapya kwenye tasnia, wana style zao tofauti na sisi ambao tulikuwepo, hawamwigi mtu, wana maneno yao mapya, wana swaga zao mpya na nawafurahia mimi. Wanajijua, maana sio mchoyo wa kutoa sifa, na wafuata DM na waambia wanafanya kazi nzuri. So I think tasnia yetu ipo kwenye mikono mizuri. Kuna new age that are doing amazing things, wanafanya podcasting pamoja na vipindi vyao, wanafanya audio vlogs, wanaingia mtaani, wana create content. Kwa hiyo I'm happy. I'm happy. Naona tasnia haijanimiss sana. Pengo langu limejazwa na vijana wengi wanafanya vizuri.
Tukiachilia mbali mabadiliko kwenye maisha upande wako mpaka kuwa sasa hivi ambapo unaonekana zaidi, sio ambapo ulikuwa ukionekana sana kipindi cha nyuma. Unahisi tasnia umeitendea haki jinsi ambavyo ulitamani kuifanyia, ulichotaka kuifanyia?
Nahisi tasnia nilifanya kile kiliandikwa nifanye. Kile ambacho Mungu alinituma kufanya kwa wakati huo nilifanya. Hiki ninachokifanya pia kwa wakati huu ni wakati sahihi wa kukifanya. Kwa sababu kama ukiangalia kuna kipindi kipya cha Clouds TV ambacho kinatoa mwanga kwa muziki wa Hiphop. Mimi ni mhafidhina wa Hiphop na inajulikana, yote anayenijua anajua hilo. Lakini pamoja na hilo natakiwa pia kusimama kusaidia muziki mingine. Natakiwa kusimama kusaidia platform zingine. Kwa hiyo kwa tasnia sijaiacha, sijaitenga, sio kwamba sipo, nipo, nashiriki nyuma ya pazia kwenye album za watu, studio time, ushauri wa concerts, ushauri wa when to do the concerts, when not to do them, ushauri wa jinsi ya kuongea na mabrands kibiashara, jinsi ya kuandika plans za kwenda kutafuta hela. Kwa hiyo tupo tunafanya, japo hatuonekani, tupo nyuma ya pazia na mambo yanaenda. Nashukuru Mungu mambo yanaenda na tasnia inaendelea kuwepo na itaendelea kuwepo.
Tunapongeza kwa nafasi hiyo kwa sababu umewatengeneza wale ambao walipata kuguswa na ambacho umekifanya. Lakini tuje kwenye upande wa muziki. Rap ni muziki ambao kivyovyote ukiukataa utakuwa pengine kuna kinachokuingizia pesa zaidi. Mimi naamini kwa upande wako rap bado inakuhitaji kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo tunauona. Hivi kilichofanya upunguze kuonekana kwenye muziki wa rap kama rapa ni kitu gani zaidi ya kuwa kuna majukumu, lakini rap ni moja ya vitu ambavyo vinakuhitaji?
Mbona nafanya? Kuchana bado naachana, kuandika bado naandika. Ikitokea msanii amenipa offer niende nichane, naingia studio nachana. Mara ya mwisho nimesikika ilikuwa kwenye EP ya Bosho. Nipo kwenye ngoma kama tatu za Bosho. EP inaitwa Kwa Yoyote Inayemhusu. Ipo kwenye social media, kwenye all digital platforms. Nipo na ngoma zangu kama 4 mule ndani. Nimechana verse, nimechangia kwenye chorus, nimeweka adlibs. Kwa hiyo bado nafanya muziki, lakini sio kama wakati ule. Wakati ule ilikuwa na njaa kweli ya kutoka. Yaani nataka niwe miongoni mwa. Lakini angalia soko la sasa hivi, vijana wanachana. Kina Young Lunya, kina Bosho, kina Manengo, kina nani hawa, kina Bando MC, kuna nani mwingine, kina Maarifa, Young Killer, huyu Conboy, kuna kijana wangu Brian Simba, kuna Boshon wa Morogoro, kuna anaitwa nani, Mula, sijui kwa nini jina lake, Frederick Mula,
Fredrick Mura Morogoro.
Yes, Morogoro. Kuna wasanii kibao wakali, alafu styles tofauti. Ukimsikiliza Brian Simba, ukimsikiliza Young Lunya, they are not the same people. Kuna Fresh Like R, kuna Max Cortez, kuna Motra the Future. Kuna wasanii kibao. Tasnia imejaa wasanii, hainihitaji mimi kuwepo kuchana. Wanachana vizuri, wanafanya vizuri. Mimi nipo nyuma tu, tunafanya mikakati mingine.
Sawa. Nadhani tasnia sasa hivi ina vijana wengi sana wenye umri mdogo wanaoonyesha uwezo mkubwa, kitu ambacho kinaleta hamasa. Watu wanaona kumbe hata kwa umri mdogo tunao uwezo wa kufanya makubwa, tena kwa kupata support ya wakubwa zetu. Unadhani support inayotoka kwa wakubwa kwenda kwa wao madogo inaweza kuwa inatosha kuzalisha wengine wakali zaidi?
Support ya sasa hivi kwenye game letu ni zaidi ya support ya mdomo. Sasa hivi support lazima ingie mfukoni. Maana kupush msanii kunahitaji hela. Kufanya videos, audios, kuandaa showcase, kwenda kufanya promotion, kufanya promotion kwenye social media, kutafuta campaign ya kumtoa, mtamtoaje msanii wenu, kufikia wadau na kuhakikisha unaongea na wadau. So there's a lot more money that needs to go kwenye industry. Na ukikumbuka hata nyuma, ukiangalia Wateule, ukiangalia kina Nature, ukiangalia kina Gangwe Mob, kina nani, kama kweli ni historian, hata wale wenzetu wakati wanaanza walikuwa kwenye umri mdogo. Sio kwamba watu wameanza na miaka 30, walikuwa high school. Wengi wao walikuwa high school au wametoka tu high school, ametoka sekondari. Kwa hiyo this game has always been a young man's game tangu na tangu. Lakini zamani kulikuwa na centers 5 6 za watu wenye hela, wanawekeza hela kwa ajili ya tasnia. Mamu alisaidia sana. Felician Muta alisaidia sana. Mika Mwamba, kina Lindu, kina Majani, kina Enrico, kuna watu Joseph Kusaga na Mawingu Studio, kuna watu kibao waliwekeza hela. Sasa hivi inahitaji watu kama hao pia wawekeze hela. Tunashukuru kwa wale ambao wanafanya nyuma ya pazia, wanawasaidia wasanii, wanatajwa kwenye nyimbo, lakini wanawekeza hela kuwatoa wasanii. So bado support ipo, bado mengi yanahitajika kufanyika ili vijana waendelee kufika, lakini mziki wetu uko pazuri. Mziki wetu uko pazuri.
Kuna hii switch ya mziki wa hip hop kuwa biashara typical kama ambavyo aina nyingine ya mziki iko, kitu ambacho kwa kipindi cha nyuma ilikuwa hakuna. Unadhani hii hamasa ya support mlikuwa mnafanya ninyi hasa kupitia vyombo vya habari imechangia pakubwa, na mnahitaji kufanya hivyo zaidi na zaidi kama ambavyo Clouds inafanya kwa baadhi ya wasanii ambao wanajipushi kufikia nafasi za kupewa fursa? Mmefanikiwa kiasi hicho. Nini sasa kiongezeke kwa ajili ya kuinua zaidi kile ambacho tuko nacho tukifikisha palipo ambapo ni pakubwa zaidi?
Historia tena inabidi tuiongelee na tuiweke kwenye mstari wake. Hiphop has always been mziki wa Tanzania ambao unaingiza hela. Kina Mr. Two amepiga tour ya Tanzania sponsored by a company way back when. Tour ya Tanzania. Ukiangalia mabango, kuna wasanii walipata contract za kuwa kwenye mabango ya Konyagi way back when. Kuna wasanii wamepiga tour ya Tanzania, Mkali Nani, sponsored by Tigo. Ilikuwa ni wanaume halisi, wanaume TMK. Kwa hiyo harakati za mziki wa hip hop kuwa ni biashara has always been there. Mandojo Domokayo walikuwa wanapiga ni hip hop mixer melodies kama za Drake way back then. J-Mo, watu ambao wanachana wanaingia anaimba ngoma na kina Kaylin, anaingia anaimba ngoma na kina Fid Q way back then, switching katikati Mr Blue. So mziki wa hip hop has always been biashara. Sikumbuki lini kama unahudhuria matamasha makubwa kwamba mziki wa hip hop au mziki wa rap hujawahi kuwa biashara, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi, mziki ambao una nishati sawa na mziki wa hip hop kwenye tamasha ni singeli. Mziki wa kuamsha ambao tunaandaa concerts, mambo yakishuka tu kidogo unataka kuamsha, utamweka msanii wa hip hop. Kwa baada watu wanaonekana wameboreka, mweke msanii wa hip hop. Sasa hivi utamweka either msanii wa singeli au msanii wa hip hop. So mziki, no, usiondoke, nisubiri tafadhali please. Nakuja, usiondoke.
Yes.
Mziki wa hip hop has always been biashara. Hata sasa hivi bado ni biashara, ni kupush hiyo hadithi inayojengeka na watu wachache kwenye vyombo vya habari au kwenye social media kwamba rap sio biashara. Sio kweli, ni uongo mtupu. Sijawahi kukubali hiyo kauli, sitawahi kuikubali. Mziki wowote wa Kitanzania unaofanywa na vijana wa Kitanzania unaozungumzia maisha ya Tanzania ni biashara. Ipewe tu muda wake, kila mtu agawane hii keki. Hii keki ni kubwa, kila mtu anaweza kula na kusaidia familia ziendelee angalau kuishi. Tuna vijana wengi, Wanaotegemea vipaji vyao kulisha familia zao. Kwa hiyo tusiweke hizi kuta ambazo hazistahili kuwepo. Mziki wa Tanzania unaofanywa na vijana wa Kitanzania wanaozungumzia maisha ya Watanzania, ndoto zao, walichopitia, tabu zao, ni mziki unaostahili kupewa nafasi. Naam.
Lakini pamoja na kuwa muziki wa Tanzania umefanikiwa pakubwa zaidi ya kuvuka mipaka ya Tanzania, lakini hip hop imekuwa kidogo bado inapata vikwazo isifike kula ambako aina nyingine ya muziki kutoka Tanzania inafika. Unadhani pengine hatuna imani na huo muziki kwamba unao uwezo kwenda kuwafikia watu kama Jay-Z, Drake, Wiz Khalifa na wengine wengine, lakini hawa wasanii wa aina ya muziki ambao tunauita ni Bongo Flava typical, unakuwa ni rahisi sana kupenya nje ya mipaka, tena nje ya mipaka ya Afrika. Nini ambacho kinatokea hapa kwenye hip hop?
Vuteni picha, tukimzungumzia Swizz Beatz kwamba amependa mziki. Swizz Beatz ni producer. Producer ambaye anasifika kuwa na sikio la sound mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana hajaelewa kinachoimba, amependa the sound na anaona kuna potential kwenye hiyo sound. Sawa. Ukisema ameupenda kwa sababu ya maneno itakuwa sio kweli, haelewi Kiswahili. Kwa hiyo maneno yanawezekana hayajamuingia, lakini the vibe ambayo ameipata, naona kuna kitu cha kitofauti kwenye huu muziki. Kumbukeni Juma Nature aliteuliwa tuzo za MTV Mamas miaka hiyo, ngoma ya Mugambo. Miaka hiyo. Yes, back then Juma Nature alikuwa anafanya muziki wa aina gani?
Tunaweza kuita cartoon, rap cartoon,
Juma Nature hajawahi kuwa rap cartoon. Kina Inspector labda useme rap cartoon. Juma Nature alikuwa anatambulika ni MC. Hadi kesho tunamtambua ni MC.
ambayo ni nguzo ya hip hop.
Yes. Mziki wake ulishavuka na ukafika sehemu anatunukiwa, anatambuliwa kwenye tuzo. Fid Q na Witness, tuzo za Channel O, AY wameshaingia kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo I think nchi yetu tuna kitu fulani cha kusahau historia sana. Yaani historia labda tuizungumzie sana, labda hao ambao walipitia wanaona sio sehemu yao kusemea hivi vitu, lakini hip hop has always been mziki ambao umeshavuka boda na umekuwa unatambulika nje ya mipaka hii ya Tanzania. Watu kama kina Fat Joe wanamkubali Fid Q back then na wanasema Lil Kim amekuja Tanzania, msanii aliyepanda kwenye jukwaa alikuwa nani? Juma Nature, yule si msanii wa hip hop. Lakini tunasahau hivi vitu, tunapindisha kwa wakati mwingine taarifa, na hatusemi kwa kusema hivi tunashusha kinachofanywa na wasanii wanaoimba. Hapana, vyote viwili vinaweza kutokea kwa wakati mmoja, kuwasifia wanaoimba na kusifia mziki wa hip hop, mziki wa rap, kuwasifia MCs na kuwasifia singers. Vinawezekana. Sijui kwa nini tumejijengea tamaduni kwenye industry kwamba kimoja tu ndo kinatakiwa kiwepo, tusifie wanaoimba au tuwakandi wanaochana, tushushe singeli ili. Hapana, mziki, narudia, mziki wowote so long as unafanywa na vijana wa Kitanzania, unaozungumzia maisha ya Watanzania na ndoto za vijana wa Kitanzania, una nafasi ya kuwa biashara kwa sababu unawagusa Watanzania.
Yes. Ulichokisema kipo kwenye historia ya muziki wa hip hop Tanzania, lakini kuna sehemu kama kiliishia huo mwendelezo ili tuweze kuwaona hao wenye uwezo wa kufikia majukwaa hayo ya kimataifa. Kuna kama either ni delay,
Sasa utamu ndio huo kwamba sisi kwenye tasnia tukae tujiulize kwa nini huu ukuta umejengeka katika miaka hapa karibuni. Tujaribu kuvunja ukuta kwa pamoja. Sina jibu la leo, lakini najua kwamba mziki huu umekuwepo na ulikuwa unapendwa na ulivuka mipaka. Turudi kujiuliza kwa nini hauvuki mipaka, na kwa pamoja tuuvushe, kwa sababu wewe unategemea mziki ili uweze kufanya hizi interview. Ingekuwa ni mambo ya kilimo tungekuwa tunaongea kitu kingine, lakini unahitaji mziki wetu kuendelea kuwepo ili uweze kufanya hii kazi. Kwa hiyo kwa pamoja tuna jukumu la kurudisha miziki yote iwe na hadhi sawa, iweze kuwasaidia vijana wetu kujikwamua kutoka kwenye umaskini.
pengine miongoni mwa jitihada hizo ni hizi tuzo za Tanzania zilizorejea.
Naam, inawezekana kwa sababu wakati ule wa nyuma Chidi Benz alichukua tuzo ngapi? Diamond alichukua tuzo ngapi na zikambadilisha 20%? Alichukua tuzo ngapi? Kina Mwana FA wana tuzo za uandishi, kina Professor J wana tuzo zao, na watu walikuwa wanazibeba, akiingia kwenye show anaweka kwenye lyrics kwanza 5 time award winner. Kwa hiyo inawezekana. Pili ni nyinyi mnaofanya mjaribu kurudi.
Ndio muwe na content zenu za clickbait za kufanya mpate views, lakini weka pia kwenye channel yako historia ya muziki wa Tanzania. Fanya historia ya muziki wa hip hop wa Tanzania, hatua zilizopigwa na wasanii wa Kitanzania nje ya mipaka. Angalia bendi za Kitanzania ambazo zilitoka hapa na kwenda Nairobi kurekodi. Wakati huo watu wanatumia gramophones, River Road, watu walienda kurekodi. Nenda uangalie Watanzania ambao walibaki Kenya na wakawa ni wasanii nguli kwenye muziki wa bendi. Angalia impact ya wasanii wetu nje ya mipaka ya Tanzania. Angalia historia kina Mr Nice walifanyaje Afrika, walikuwa wakubwa kiasi gani. Tuangalie wasanii wetu wa nyuma, bendi za nyuma kina Baraka Mshehe. Tuangalie huo muziki Fadhili Williams na watu kama walifanya nini kwenye historia ya muziki, ili kizazi kinachokuja tayari kianze kujivunia kwamba hivi vitu tumeshawahi kufanya kama taifa, sio kitu kipya, tunaweza kufanya, tunaweza. Naomba niishie hapo, najua kuna mengi lakini kuna kazi zinanisubiri, naomba niishie hapo ndugu yangu.
Appreciate umetukumbusha jambo kuhusu historia ya muziki wa hip hop Tanzania, na nadhani wadau na watu wote wenye jukumu la kufanya hivyo wanajua wapi wafanye ili tuweze kufikisha kitu sehemu ambapo ni sahihi.
Nashukuru sana, thank you for your time.
Shukrani.
Mungu awabariki.
Shukrani sana.
Thanks.